Mkono wa Bwana ni mkono wa tumaini, ni mkono wa baraka, ni mkono unaopooza yale yaliyoinuka, unatuliza maisha, ni mkono unaotetea, mkono wa utetezi, ni mkono unaolinda, ni mkono unaotulinda. Shangilia Yesu. Si katika matendo makuu, lakini ninashuhudia katika Injili. Ninashuhudia namna gani? Duniani kuna elimu mbalimbali. Duniani kuna elimu mbalimbali, na elimu ni kitu cha muhimu. Tunahitaji elimu mbalimbali. Ninashuhudia kuhusu elimu mbalimbali zilizoko duniani, na tunazihitaji sana elimu, na hata maandiko yanatushuhudia kwamba itafuteni mahali popote elimu. Wengine wanasema katika dunia kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, lakini mimi ninasema elimu sio ufunguo wa maisha, bali elimu ni msingi wa maisha. Elimu ni kitu kinachotujengea msingi, lakini si ufunguo. Aliye na ufunguo wetu ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye funguo wa maisha yetu. Lakini elimu tunaitafuta kwa sababu itupe msingi wa kuweza kushindana katika dunia hii. Kama mwenyewe alivyosema kwamba katika dunia kuna dhiki nyingi, na katika dhiki nyingi tunahitaji elimu ili tuweze kushindana na walio na elimu. Ili tuweze kushindana ni lazima tuelimike. Tutoe nini? Tutoe ujinga, tupate ufahamu katika mambo yanayoizunguka dunia hii. Ni lazima tuelimike. Lakini je, Injili ni elimu? Je, Injili inahitaji elimu? Ninashuhudia tena kwamba Injili sio elimu. Ni kwa sababu Injili ni sauti, na sauti hii haikuhitaji uende darasani ukajifunze. Haikuhitaji uwe na madaftari mengi. Ndio maana unaweza ukakaa hapa kwenye ibada mkaandika vitu vingi, lakini visivyo na msaada. Tumepita sehemu mbalimbali, tumepewa mafundisho mbalimbali, tumejifunza, tumeandika, lakini hayakuwa na msaada wowote. Tumejifunza mambo mbalimbali ambayo wanaweza wakakwambia wengine kwamba somo la kujifunza ni namna gani utaishinda dhambi. Huwezi ukajifunza kushinda dhambi. Hakuna somo litakalo kufanya ulishinde dhambi. Oh, kuna elimu ya kutoka katika uchawi. Hakuna elimu itakayokupa mbinu za wewe kutoka uchawi, kwa sababu kutoka katika uchawi sio mbinu. Kushinda dhambi sio mbinu. Ndio maana nimesema Injili haihitaji elimu. Injili ni sauti. Sauti hii inapokuijia inakuhitaji mambo mangapi ndani yako? Ndicho unachotakiwa kukijua. Utakaposikia sauti inayokuambia geuka, geuka maana yake ni nini? Geuka maana yake tubu. Ni sauti hii inayolilia nyikani, haililii darasani, hahitaji shahada yoyote, inamhitaji mtu yoyote, kwa sababu ni neema kwa watu wote, kwa kila atakayesikia sauti. Jambo la pili katika Injili ni jikague. Jikague maana yake nini? Jikague ni utii. Yaani uliposikia ile sauti ukaitii, katika kutii ndipo kunapojikagua. Unajikagua nini? Utaanza kujikagua. Je, nimeambiwa nitubu. Baada ya kutubu, hatua inayofuata ni nini? Ni kujikagua ndani yangu. Je, haki ya Mungu ipo? Unaanza kujikagua mwenyewe. Haki ya Mungu ni nini? Haki ya Mungu ni kitu gani? Na inanipasa nini nifanye? Inanipasa nini nisifanye? Ndiko kujikagua kunakotakiwa katika Injili. Baada ya hatua hiyo ndipo unarekebisha. Kurekebisha maana yake ni kuanza kuishi sasa na kujua kwamba unaweza kujishauri kwamba siwezi tena nikatenda uovu. Ndio maana Yesu alikuwa akishawaponya, anawaambia usitende tena dhambi, yasije mabaya yakakupata, ili uendelee kuishi yale mazuri uliyoyaona katika yeye. Kuna uponyaji, kuna baraka, kuna kuzidishiwa yale yote tunayoyataka, lakini ni baada tu ya wewe kujikagua. Lakini ninapokwambia kuna elimu ya kujifunza namna ya kushinda dhambi, ni wengi ambao wamejifunza lakini hawayatendei kazi. Unajifunza tu kwa sababu ya kutoa nini? Ujinga. Hata darasani watu wengi wanaenda darasani, lakini sio wote waliosoma wameenda kuyafanyia kazi wale waliosoma darasani. Wengi wamefeli, wako wanatabika, ni wachache sana. Ndiyo maana hata katika Injili tumeona watu wamesoma, wamefikia shahada mbalimbali, lakini tukiwaangalia Tunawaona, mbona hatuoni injili ndani yao? Mbona injili hatuioni ndani yao? Kwa sababu elimu walioipata inawapa ushindi katika dunia hii iliyo na ushindani, katika kutamani kuwa na vyeo, nafasi mbalimbali katika dunia, katika kupata sifa mbalimbali za kidunia. Ndiyo elimu imewasaidia. Lakini injili sio hivyo. Injili haikuhitaji wewe ukae darasani. Kama injili ingekuwa inahitaji mtu akae darasani, kina Ibrahim walikuwa na injili, walikuwa na Mungu. Injili ina maana ni kuwa na Mungu. Hawakutenda maovu. Walijuaje? Kulikuwa hakuna madarasa. Walikuwa hawana Biblia yenye maandiko mengi kiasi hichi. Hawakuwa na Biblia, lakini walishinda dhambi. Walimtii Mungu sauti yake. Kulikuwa na vijana wadogo kama kina Yusufu, hawakuwapo darasani kujifunza maneno na maandishi mbalimbali, lakini waliishije? Walikuwa na hofu ndani yao ya kumcha Bwana. Wakajua siwezi kumtenda Mungu uovu mkubwa namna hii. Hata katika dhiki, katika tabu, katika mateso, siwezi kumtenda Mungu uovu mkubwa namna hii. Na akaendelea kujilinda ili ndoto yake itimie. Ina maana aliendelea kujikagua, akaendelea kurekebisha makosa hadi kutimiza ndoto yake. Alikuwepo mwanamke mwingine alikuwa anaitwa Suzana. Hakuwa na kitabu kama hichi, hakuwa na maandiko kama haya, hakujifunza kama haya, lakini alikuwa ametii. Akasema siwezi kumtenda Mungu uovu mkubwa namna hii. Alipata utetezi wa Mungu. Je, sisi ili uolewe unahitaji uwe na mafunzo ya kuolewa? Utanukuu habari za Esther. Je, wewe ni Esther huko kama Esther? Esther hakukaa darasani kufundishwa. Esther alisikia sauti ya mjomba yake iliyokuwa ikimshauri na kumjenga siku zote. Hakukaa darasani kupata elimu wala mbinu za kupata mume wa kumuoa. Walikuwepo kina Rebeka, hawakupata elimu kama hii ambazo mnazozipata siku zote kwenye makongamano, mkiitana asubuhi, usiku na mchana, mkikesha, mkifunga. Rebeka hakufunga, lakini aliolewa kwa wakati sahihi. Ni kwa nini? Alijilinda, alikuwa na haki ya kuolewa. Itafuteni haki. Hii ni injili, ni injili ninayoishuhudia hapa, sio elimu. Ni injili inayokutaka wewe ugeuke, inayokutaka ujikague, injili inayokutaka urekebishe. Ili nini? Tuepuke hukumu ya Mungu. Mungu awabariki. Huu ni ushuhuda wangu leo.